Mtaalamu, tumekuja na wewe ili kuendelea kutupa mambo mbalimbali kwamba kuhusu huduma zako na matibabu ambayo unayatoa. Naomba kidogo labda utueleze, maana mimi mwenyewe nakuwa muoga, naona joka ambalo tayari umelishika na ili joka ulituambia kwamba asili yake kubwa ni kwa ajili ya kufanya utabiri na kuhakikisha watu wanapata fedha kwa wakati. Labda chambi chambi unaweza ukanieleza unalitumiaje?
Umemwona huyu nyoka huyu?
Ndio.
Kama wewe ulivyokuja hapa, maana yake wewe nyota yako ni nzuri sana, alafu nyota yako ni safi sana.
Ndio.
Umeona? Huyu nyoka ananisaidia mambo mengi, mambo mengi sana, mambo mengi.
Ndio.
Kuna watu wanavurugwa na maisha, lakini ukija kwangu kila kitu kinaisha.
Sawa sawa.
Ndio.
Naona nyoka kama anacheza sana mikononi, na maana hiyo ndio furaha ya nyota au inakuwaje?
Hii ni baraka tosha kutoka kwangu pamoja na wewe, manake wewe umepokelewa vizuri, ndio maana unamwona nyoka anacheza anazunguka. Ndio.
Na huyu nyoka labda unaishi naye ndani au anakaa wapi?
Nyoka mimi naishi naye, ndio maana nimekuambia na miaka 7 nimekaa na huyu nyoka, akui ni hivi hivi, umenielewa?
Ndio. Na labda asili yake sasa unampa vitu gani ili aweze kuendelea na afya yake?
Asili yake huyu hapa ni matunzo mazuri, umenielewa?
Ndio.
Na mwitiko wa watu ambao wana shida na wakieleza shida zao zinasaidika, ndo huyu nyoka na yeye ndo anapata baraka nzuri ya kuendelea kuishi duniani. Ndio.
Sawa sawa. Labda mtaalamu, sasa tunakuja kwenye upande wa matibabu. Huyu nyoka pia anatumika kutibu watu au inakuwaje?
Anatumika sana sana sana, anatumika sana sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sitaki nielezee mambo mengi kuhusu huyu nyoka, umenielewa? We mwenyewe unaona hapa penyewe ukinidadisi mambo mengi atakasirika.
Atakasirika tena mtaalamu?
Ndio anaweza kakasirika.
Na labda sasa haya matibabu ambayo unayatoa unaweza ukatoa kwa watu gani? Wote wa rika zote duniani au kufanyaje?
Natoa kwa rika zote duniani, ndio maana nimekuambia mimi natibu dunia nzima, kuanzia kwa ukanda wetu East Afrika Mashariki. Wananitembelea watu wengi kutoka Zambia, Kenya, Kongo, Burundi, yani sehemu nyingi siwezi nikataja.
Umekuwa ukitrendi sana na operation yako ya kufichua misukule kwa kutumia huyu nyoka, na baadhi ya watu ambao wamepoteza ndugu jamaa na marafiki umewasaidia kuwarudisha, hasa wale ambao wamepoteza kimazingara. Labda sasa huyu nyoka huwa unawatoza kiasi fulani kwa ajili ya kutoa hilo swala?
Hilo siwezi nikaongelea, siwezi nikaongelea.
Sawa sawa.
Siwezi nikaongelea, ungeuliza kitu kingine, hilo siwezi nikaongelea.
Labda sasa kwenye upande wa misukule, huyu nyoka anahusika vipi kuwarudisha watu waliopotea?
Inategemeana na huyo
wanateswa, hilo swala limekaaje?
Hilo swala la ndoa ni wengi sana, ni kweli wanateswa wengi sana. Kuna watu ndoa zao zina changamoto kubwa, umenielewa? Kuna watu wengine unakuta leo amefunga ndoa, kesho tu kunakuwa kuna mdudu kaingilia hapo kati, umenielewa? Kuna mwingine anakuwa na mke wake wamekaa miaka 6, 7 hawajapata mtoto.
Ndio.
Changamoto unaweza ukasema labda ni mwanamke au mwanaume, kumbe changamoto sio mwanamke wala mwanaume, changamoto ni nani? Inakuwaga ni ndugu wa karibu ambao wamewafanyia kitu kibaya ili wasije wakapata mtoto.
Ndio.
Unajua saizi ukiwa na mtoto ni nuru kubwa sana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo changamoto unakuta mtu apati mtoto, kumbe sio yeye. Nguvu za kiume anakuwa nazo, na mwanamke unakuta kizazi anacho, lakini ni ndugu na jamaa ambao wamefanya fitina ili asipate huyo mtu mtoto.
Kuna watu wamekuwa labda wana uchumi wao yani kila siku kwamba ana hela, lakini hela haziongezeki, kila akijaribu kufanya yake mtaji unapungua. Labda huyu nyoka pia anaweza kufanya hilo swala.
Anafanya sana na anafanya vizuri, na nyoka namkubali sana. Nyoka wangu huyu anatenda kazi vizuri sana, yaani vizuri sana. Umeona, unakuta kuna kijana alitoka Malawi, anafanya biashara ya kuuza duka, lakini anauza duka la jumla. Alikuwa na changamoto ya biashara yake, umeona, na alinifuata mimi Tanzania, na nyoka alimsaidia na biashara zake zinaenda vizuri vizuri kabisa.
Tumesikia pia kuna baadhi ya wachungaji unawasaidia kwa ajili ya kutabiri mambo yao ya kiroho, ikiwemo Kenya huko unawasaidia sana wachungaji, Tanzania pia. Kweli kwamba huyu nyoka huwa wanakuja kuchukua dawa kwako baadhi ya wachungaji?
Wachungaji nimewasaidia ni wengi, siwezi nikawataja kwa majina.
Sawa sawa. Kweli kweli, huwezi kuwataja.
Mimi mwenyewe ndo nawajua na nyoka nawajua wachungaji hao.
Ndio.
Umeona?
Sio wachungaji tu, ndio maana nimekwambia hadi kuna baadhi ya viongozi wakubwa tu hapa Tanzania wanakuja.
Sawa.
Wasanii.
Ndio.
Ila nguvu yote ni nyoka pamoja na nguvu zangu mimi za mizimu ambazo nilipewa. Ndio.
Kwa hiyo huyu nyoka tuseme kiasi chake kikubwa huwa anatumika kwa ajili ya kutabiri nyota za watu au kusafisha na nyota kiujumla.
Kutabiri nyota, lakini kubwa sio kutabiri nyota, kusafisha nyota.
Ndio.
Umenielewa? Kusafisha nyota. Umeona? Manake kusafisha nyota, wewe mwenyewe unatambua kuna watu wanasumbuliwa kama hivyo. Yaani narudia hiyo kauli, kuna watu wanasumbuliwa mambo yao hayaendi.
Ndio.
Umeona? Nyoka huyu anasafisha nyota. Anasafisha nyota, sio kukutabiria eti wewe utakuwa na nyota gani. Yeye kazi yake ni kusafisha nyota na kukusafisha wewe ufanye mambo mazuri katika jamii na mambo yako yaendelee vizuri.
Kuna baadhi ya watu wanapatwa na mikosi, mali zao wanadhulumiwa kupitia labda changamoto mbalimbali za kimaisha. Hili nalo limekaaje kuhusu utabiri wako kwa kupitia huyu nyoka?
Kila kitu kinakamilika. Kila kitu kinakamilika.
Kwa hiyo kama mtu ana kesi,
Kesi akija anasaidiwa vizuri tu. Sio kesi tu. Kuna wengine unakuta wamedhulumiwa vitu lakini vinarudishwa. Vinarudishwa.
Okay bwana, bado tunaendelea na mtaalamu. Madawa ulionayo ni mengi. Swala la mapenzi limekuwa likiwatesa wengi, nguvu za kiume ndio usiseme. Je, sasa hili kwa vijana unawasaidiaje?
Kwa vijana siwezi nikaweka kila kitu hadharani. Ndio narudia kauli yangu ya kuwa mimi nipo muda wote, nipo kila sehemu ya Tanzania.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mtu anahitaji kusaidiwa. Siwezi nikaweka mawasiliano hadharani eti kwa watajia hapa namba, hapana.
Ndio.
Atajua namna ya kunipata mimi, umeona?
Ndio.
Najua wewe umenitembelea mwandishi wa habari na umenikuta nipo na shughuli hapa ya kumhudumia mgonjwa.
Ndio.
Pamoja na kijana, na sio kijana, ni baba katoka yeye Moshi, ni mfanya biashara Mchaga huyu. Na yeye alikuwa na shida zake za matatizo ya kibiashara.
Ndio.
Ndio maana nimeona nikusikilize kwanza wewe, afu kazi yao niimalizie mapema.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda sasa mambo yamekuwa ni mengi. Umesema kwamba umejaribu kusolve hilo swala la kesi ya biashara, bado umeweza kufanikiwa. Wagonjwa, je, sasa narudi tena kuuliza kwamba mgonjwa kama ili aweze kupata hayo matibabu kuna vigezo vipi?
Mgonjwa ili inabidi apate hayo matibabu, kwa swali uliloniuliza. Kitu cha kwanza, mgonjwa inabidi niwe naye karibu. Karibu kivipi manake?
Ndio.
Yeye akinipata mimi nitajua jinsi ya kumsaidia. Umeona, ndio narudia kauli ya kusema hata akiwa mbali na uwezo wa kumsaidia na kumtumia dawa.
Sawa sawa.
Saizi ni utandawazi, usafiri upo, unaweza kumtumia dawa mtu sehemu yoyote ambayo yupo, awe Kigoma, awe Kenya, anatumia dawa na anapata vizuri Bila shida yoyote.
bila shida yoyote. Kikubwa tu hakikishe kwamba anatimiza vile vigezo ambavyo wewe kama mtaalamu unavihitaji.
Ndio, na asije kwa majaribu ya kunijaribu mimi.
Ndio.
Umenielewa? Huyo mtu kama ana lengo la kusaidiwa, mimi nitamsaidia, ila asinijaribu. Umeona? Mimi sipendi mtu ambaye analeta majaribu kwangu. Umenielewa? Mimi nimetumwa.
Ndio.
Nimetumwa na Mwenyezi Mungu pamoja na mizimu ili nije kumsaidia mtu mwenye matatizo ambao anasumbuliwa na matatizo. Sio mimi mtu wa majaribu.
Una matibabu yako unatumia mitishamba labda na vitu gani?
Natumia mitishamba, umenielewa? Hivyo hivyo natumia na nguvu ambazo nilipewa na miujiza, ambayo miujiza hiyo naweza nikasema ni mizimu ambayo ni ya chini ya bahari.
Ndio.
Umenielewa? Hasa ni mitishamba sana ndo natumia.